Sawa sana mume wangu.
Ah, si unajua kazi zetu hizo tu. Sasa mke wangu kafanya fanya mazingira kwanza ya chai ili niwahi hapa. Ili nije kazini.
Kwa hiyo leo chai unakunywa hapa nyumbani kumbe?
Eh, mama watoto, kwa nini nisinywe hapa?
Jamani leo nafurahi mume wangu maana wewe waga kila siku unywaga hapa chai.
Basi sawa. Haya, haina shida mama watoto, nakusubiria.
Ah, mume wangu sijui nikakuandalia chai.
Haya na mwana.
Mangu! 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 Mangu!
Nini tena mke wangu? Nini kwanza?
Mzee Kidevu. Mzee Kidevu. Ndio bwana mgeni wako hapa. Habari yako? Ah, wala sina habari. Vipi umeshindaje nyumbani hapa? Naona mzima kabisa. Ah, kuna fresh. Sema mimi sija kuchelewa. Yaani kikubwa ile kazi ambayo tulizungumza mimi nimeshaanza kuifanya. Hivyo basi wewe inatakiwa ufanye kila kitu ambacho tumepanga. Ila kikubwa ni kwenye makubaliano. Ndio kubaliana mimi na wewe. Inatakiwa usikiuke makubaliano. Sijui umenielewa vizuri? Ndio. Ila na mimi nasimamia kwenye makubaliano. Nasimamia kwenye makubaliano tu. Ili tuweze kuishi vizuri. Basi sawa, mimi nikuache. Natasha. Natasha. Hebu njoo binti yangu.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Unatoka kisimani.
Eh, ndio kusema ajabu bombani.
Sasa binti.